Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na bifu ambalo halitaki kuisha.
Yep. Mm.
Na hili haliwezi kuisha hili.
Sivi sidhani kama yataisha. Labda Mm.
Labda Baba Levo ahame aende kwa Harmonize au Dr. Kumbuka ahame aende kwa Diamond Platnumz.
Kwenda kwa Diamond au mmoja wapo manake aungane na mwenzake. Hapo ndo zakapungua masuala ya kuongeleana hivi na hivi.
Au unasemaje?
Ya kabisa. Manake wote akawa timu moja. Sema na hapo atakuwa atamwambia unaona kule hakuna kitu. Umekuja hapa.
Karibu sana.
Karibu sana hapa yese. Mmoja wapo. Lakini hapo inaonekana Baba Levo ameshamua anacheza na Mwijaku, anacheza na baba na nani Chibaba, anacheza na Dr. Kumbuka, wote wote.
Wote watatu.
Kila mtu kwa zamu yake. Kama kwa mfano Masi hapa amewaposti wote anawaambia mbwa nyie. Mwanaume yuko kwenye BT.
Sasa bwana, jana tuweza kukuletea ujumbe ambao Dr. Kumbuka aliweza kuandika na Baba Levo pia ameweza kumjibu. Ujumbe wa Dr. Kumbuka ulikuwa ni huu hapa hivi kwamba sifa ya mtoto wa kiume ni kutafuta na sio kutegemea mwanaume mwenzio kwenye ashua kama wewe. Huku kwetu mtu kama wewe anaitwa shangingi mstaafu mwenye kipini puani. Anasema ulokosa mafao sio Promaxi, tukutane kesho mapema tu kwenye mwenye mipua kama mabanda ya uani, mali za oksijeni za wenzio. Napenda ugomvi kuliko kula. Waulize mashangingi wenzio waliokosa mafao wakupe habari kamili kuhusiana na mimi.
Mm.
Akaja kwa kuendelea kwa kusema kwamba Karima Story, Jay Mudaku, mpe habari Gegedu na maliza mambo muhimu, kisha nakuja kumsasambua vizuri kama sanduku la mwali. Mtu mzima hasidi mwenye standard 7B. Ukiona mtoto wa kiume kutwa upo mitandaoni kuongelea mwanaume mwenzio, wanaume wenzio ambao wamepitia jando na unyago, wenda una matatizo ya ngoro au bwawasili. Basi nakukaribisha rasmi kwenye ligi ya masafisho uendelee.
Mm.
Baada ya kusema hivyo, Baba Levo akaona sio kinyonge, akaja akamposti hapa Dr.
Okay.
Kumbuka picha mbaya mbaya,
Yep. Mm. Picha ambayo kidogo ina ukakasi.
si ni kama ile ya Wema
Okay, ambayo ilitoka vibaya.
ambaga anatumia timzali.
Kumnanga
Sasa Baba Levo akaja kuposti na kusema kwamba Dr. Kumbuka ni kujichubua au ni chotara? Akasema nasikia babu mzaa bibi yake ni mzungu, ndo maana kafata huko.
babu mzaa bibi yake.
Dr. Kumbuka ni mzungu.
Na ndio maana kapata huko.
Mwingine sasa kwamba B-Level Bar, mtaalamu fundi majumba upo. Mwingine sasa kwamba chawa Pro Max, kwa sababu kwamba hata Haji Manara ana hafadhali, huyu amekaa kama chapati iliyoungua.
Kwa hiyo manake hata nani hata Jumanala afadhali.
Haji Manara kwamba amekaa kama chapati.
Iliyoungua manake ana mabaka mabaka sasa au
Unasema kwamba wako watatu, uko peke yako bado, wameoga.
Wananyoka. Hapo anajizolea sifa Baba Levo.
Wameoga. Acha.
Alafu Baba Levo yani
Mtu mtatu kwa mtu mmoja kwa watatu.
Baba Levo yafu yeye kama vile hatumii nguvu sana sijui hata unajua akiongea H Baba unacheka anavyokazia.
Hamna.
Hakuna kitu ni nini, hakuna hiki na hiki na hiki. Akiongea Mwijaku mpaka andishi bana kwamba tukupiga makofi wewe. Tengua kauli, tukupiga makofi. Mwijaku mpaka anakuwa kama vile anaongea kwa msisitizo mpaka anakuwa tengua kauli. Akiongea Dr. Kumbuka ndo hatari sasa, yani kwenye kuongea ndo sehemu yake. Anaongea sasa, lakini Baba Levo kama vile tu anatania hivi, lakini ndo ujumbe unafika.
Umejua sasa kwamba umepeleka vita kwa Kumbuka. Kuwa tayari, get ready.
Jiandae kwa lolote.
Unapeleka vita kwa Kumbuka. Lakini Baba Levo naye si aogopi vita.
Fresh wana sema sio kuchambwa sasa yule, unajua yule anachamba yule.
Nani?
Nani Dr. Kumbuka? Sasa yule anaongea jamaa yule, mimi namkubali sana. Anaongea sana yule mshikaji. Moto.
Huyu hapa anasema kwamba hawamuwezi. Huyu akitoa neno lake moja tu, hao wengine wote wanaongea kama wanawake.
Wanaishiwa.
Mwingine sasa kwamba muulize Dida aliombaga po kwa Dr. Kumbuka. Kwa sababu kwamba mwache ajichanganye tu. Kwa sababu kwamba mwache tu atatukaniwa mpaka mama yake na watoto wake. Kwa sababu kwamba umeona Kwa sababu kwamba kweli kabisa Baba Levo yeye anacheka, wao wanambwata.
Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba shida ni kwamba Kumbuka ni mchambaji, yani ana saundi kama mwanamke, tofauti na Baba Levo ambaye yeye anaongea kiume alafu anagonga ukweli. Umeasa kwamba hana lolote Dr. Kumbuka huyo. Mwingine akaja akasema kwamba sio anaongea kama mwanamke, Dr. Kumbuka ni mwanamke na nusu. Huyu mwingine anasema kwamba Kumbuka hamwezi Baba Levo hata kwa mikwaju. Hii namba nyingine aisee. Eti baba mpaka anakunja uso anamjibu sembuse huyu Kumbuka. Mwingine anasema kwamba umeona huyu akiongea ongea. Mwingine anasema kwamba hasa mwanaume anakuwa na sauti ya kike. Mwingine anasema kwamba huyu pimbi Kumbuka hawezi kupambana na Baba Levo. I mean wote akina Mwijaku, Hechimama wote kiboko yao ni Baba Levo. Anasema chawa na maubalozi mengi pia ni msanii. Hivi Dr.
Kwamba
hivi Baba Levo ndo anaweza kuwa anaongoza
ya kwa sababu kwa michongo zeni za hapa mjini ubalozi ni yuko vizuri.
ubalozi?
Yuko vizuri sana mshikaji. Kwa hiyo mshikaji anakuta hapo ndo anawakalisha. Unajikuta anakipunga, ni msanii, ameajiliwa na Wasafi, alafu mambo kwake ni burudani. Kwa hiyo anaingiza pesa mingi sana. Maisha burudani.
Mwingine anasema kwamba Dr. Kumbuka na nini? Baba Levo akisema tunacheka tu ni burudani. Sasa kwamba yani mbona atajuta huyo Kumbuka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mtata sana, watu wa Kigoma hatukubali kushindwa. Kwa sababu kwamba oho, umeshamwaga mchele kwenye kuku wengi, acha kiumane.
Kwa hiyo inabidi
Watu wa Kigoma wanasifika kwa ubishi
ubishi, kwa maana hata mkiwa wote, hata shule nzima anaweza kuwabishia na mkashindwa na akashinda yeye.
kweli.
Kwa Baba Levo na ni Baba Levo anachokifanya anatumia ubishi asili kwamba mimi hata kama hata msemeje nyie hamtaniweza, mtakaa tu wote na mtanyamaza.
Mwingine anasema kwamba ila nyie machawa mtakujaga kuuana ipo siku. Kwa sababu kwamba unakosea hapo tu hilo neno jamani, anasema kwamba hilo neno albino litabaki kwamba toa hilo neno albino ibaki kujichubua. Albino ni ugonjwa watu wengi wanaoishi nao, sio kosa kuwa albino. Soma tena utaelewa. Ulikurupuka kuandika neno albino. Au ndio maana akatoa kaandika Mwijaku nani Manara, au sio?
Aliedit. Yeah.
Umeingia sawa kwamba acha muaho, kwa sababu kwamba na wewe kwamba na wewe haupendi kwamba na wewe naye unapenda kuparamia watu.
Okay.
Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.